Yafuatayo ni mambo ya muhimu wakati unapofanya kipimo cha ujauzito. Kwanza, jitahidi ufanye kipimo hiki asubuhi, kwa sababu unapofanya asubuhi ni kwamba ile homoni ya HCG inakuwa ipo juu, ambayo ni homoni ambayo inazalishwa na placenta. Kwa hiyo ukifanya kipimo asubuhi itakuwa ni rahisi kujua wewe ni mjamzito au la. Lakini kitu cha pili, fanya kipimo pale ambapo huoni periodi yako. Kama ulitarajia kuiona mwezi huu hujaiona, basi unaweza ukafanya vipimo ili kujihakikishia kama ni mjamzito au hapana. Vitu vya msingi. Kwanza kabisa, soma kifaa chako unachopimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu vifaa vifanani. Kuna vingine vinachelewesha majibu hadi dakika 3, vingine vinawahi zaidi. Kwa hiyo hakikisha unasoma instruction kwenye kifaa chako kwamba kitatoa kwa dakika ngapi. Kitu cha pili, angalia expire date. Kifaa unachotumia kupima unatakiwa angalia expire date yake, kina expire lini, kwa sababu ukitumia kifaa ambacho kime expire maana yake kitakupa matokeo ya uongo. Lakini vile vile epuka kunywa maji sana, hasa kabla hujafanya hicho kipimo. Kwa hiyo maana yake unatakiwa maji unywe baada ya kipimo. Kama uelewi, basi fika hospitali kwa uhakika zaidi. Nikutakie wakati mwema.